بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد حمده الله تبارك وتعالى. اليوم يوم الاثنين 22 من شهر رمضان المبارك. هذا آخر الشهر يرحم. Asubuhi ya leo Jumatatu na mwezi 22 mwezi wa Ramadhani, tunakwenda mwisho wa mwezi. Tunaendelea darasa yetu katika sharh shurutu salati wa arkaniha wa wajibatiha, na leo tunaangalia katika sharti ya sala, sharti ya sadis, sharti ya sita. Baada ya kumaliza ya tano jana, tunakwenda katika sharti ya sita katika sharti za sala. Anasema kauli yake Sheikh aliposema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kauluhu shartu sadis sitr aura. Sharti ya sita ni kustiri uchi. Ajmaa ahlul ilmi, wamekubaliana watu wenye ilmu, ala fasadi salati man salla uryanan, yani wamekubaliana maulamaa kwamba itaharibika swala ya mtu, juu ya kwamba swala ya mtu itaharibika kama atasali hali ya kuwa uriana, yani yuko uchi, hakujistiri uchi wake. Wamekubaliana hivyo wanazuoni. Wa huwa biqadri, nayo kwa kiasi. Wa haddu aurati rajuli min sitri min surratin ila rukba, na mpaka wa uchi wa mwanamume ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kufika katika magoti, yani lazima kitovu kifunikike na magoti yafunikike. Wal amatu, na mwanamke kadhalika vile vile, yani mwanamke mtumwa, lakini sio mwanamke wa huru, mwanamke ambaye kijakazi ni mtumwa. Walhurra, na mwanamke aliyekuwa huru, kulluha aura, wote mwili wake ni uchi, illa wajha, isipokuwa uso wake tu. Wadalilu, na dalilu qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi binadamu nyinyi watoto wa mzee Adam, chukueni mapambo yenu, yani mavazi yenu wakati wote, kila mnapokwenda msikitini, yani kila mnapotaka kusali maana yake. Al-A'raf, sura Al-A'raf aya 31. Anasema ai inda kulli sala, yani wakati wa kila sala chukueni mapambo yenu, maana mjistiri kwa mapambo yenu mazuri, nguo zenu zilizokuwa nzuri, maana zilizokuwa safi, sio nguo chafu chafu mtu anaenda kusali. Leo baadhi ya watu wanaweza kaenda kusali na nguo za kichafu chafu, lakini akaenda mbele ya pengine mwenyekiti wa kijiji tu au sheha, pengine tuseme Allah, au sijui mwenyekiti wa kitongoji, kwa sehemu nyingine na kama hivyo, basi ukamwona kavaa vizuri kajistiri, lakini anapokwenda msikitini anakwenda mikwapa wazi, anakwenda yani anakwenda mwenye nguo chafu chafu. Hii hali yani, hii ndo hali zetu Waislamu sasa hivi. Tubadilike, tuachane masuala haya. Kwa hiyo katika sharti ya sita ni satr aura, kustiri aura, kama tulivyosema kwamba wamekubaliana na zuoni kwamba ifasadi salati man salla uryanan wa huwa biqadarin wa huwa yaqdiru, si biqadarin. Yani wanazuoni wamekubaliana kwamba mtu sala yake mtu itaharibika akiswali uchi, wa huwa yaqdiru, na hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kustiri, yani ana uwezo wa kupata nguo za kustiri uchi wake, lakini akasali uriana, basi swala yake itaharibika. Maana kama atakuwa hana uwezo, hili swala jingine tofauti na kuwa na uwezo. Na tukasema haddu aurati arrajuli min asurati ila rukba, mpaka uchi wa mwanamke kutoka katika kitovu mpaka katika magoti, yani magoti yafunikike na kitovu kifunikike, sio kwamba mtu avae juu ya magoti hapa aseme tayari yeye kajistiri. Na mwanamke akiwa ama tu kijakazi kadhalika, kama mwanamume hivyo hivyo naye, yani hawi yeye kama mwanamke huru. Walhurra, lakini mwanamke akiwa huru, kulluha auratun illa wajhaha, yote mwili wake ni uchi isipokuwa uso tu, yani mwili wake wote uchi isipokuwa uso tu. Katika sala hatakiwa ufunike, lakini sijui mpaka nyayo mwanamke akisali nyayo zikiwa wazi, basi ajue swala yake ni batil, swala haisihi. Kama anasali mwanamke hali kwa kashifu nyayo zake ziko wazi, basi swala yake ni batil. Anasema almatlubu fi hali sa'atin an yakuna almuslim, kinachotakiwa katika hali ya saa, yani uwezo manake, an yakuna almuslim fi salatihi wa ghairiha, yani inatakiwa mtu katika wakati wa saa uwezo wake awe Muislamu katika sala yake, wa ghairiha, na Sio katika sala, ikiwa katika hali nyingine ya kawaida ambayo sio ndani ya sala. Ala hayatin hasanan, awe katika haya iliyokuwa nzuri, yani alikuwa katika hali iliyokuwa nzuri, asikae ovyo ovyo tu. Fi libasi, katika mavazi, wa ghairihi, na vingine. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni mapambo yenu katika wakati wa kila mnapotaka kwenda kusali. Kwa hiyo Muislamu inatakiwa wakati wa saa uwezo, basi wakati wote awe nguo zake ziwe safi na yeye kiwiliwili chake awe katika hali iliyokuwa nzuri, awe safi. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, na vivile kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah yeye ni mzuri na anapenda uzuri. Mtu akijiweka katika hali iliyokuwa nzuri, basi Allah anapenda. Allah hapendi wewe ujiweke katika hali ya uchafu uchafu, ujiweke hali ya ovyo ovyo tu, hapendi kabisa hiyo. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 147, namba 147. Anasema wa fi hali dhiqi, na katika hali ya dhiki, kama mtu katika hali ya dhiki, yajibu sitra aura mutlaqan fi salah, inatakiwa astiri uchi kwa kuachia katika sala, wa ghairiha, na sio katika sala. Yani wakati wote awe anastiri uchi wake, anastiri. Hana uwezo wa kuvaa nguo zilizokuwa nzuri, lakini uchi wake astiri. Fi salati wa ghairiha, katika sala na katika hali nyingine sio katika sala. Bima la yasifu albashara, yani kutokana na vazi ambayo linasifu ngozi ya mtu. Yani mtu kama anatakiwa ajistiri, maana yake avae nguo ambayo ya kustiri katika kustiri uchi wake, mpaka ile nguo isiwe inasifu mwili wake, kama unajulikana mwili wake umbile lake limekaa hivi, haitakiwi. Hata mwanamume useme mwanamke hivyo. Yeye mwanamume mnavaa suruali ikaonesha sijui makalio yenu nyuma yako yazi yamepita wapi, mstari umepita wapi. Hii ni haramu, haijuzu katika Uislamu, ni makosa. Lakini ukiwaambia mtu leo atakuwa hakubali, atakwambia kwani mimi mwanamke? Lakini yote kutokujua, lakini anatakiwa ajistiri. Hiyo mutlaqan wa ghairiha, yani katika fi salati wa ghairiha la yasifu albashara, kiasi kwamba isiweze nguo kuwa inasifu mwili wake, illa minazawjati wa maliki yamin, isipokuwa kwa mkewe mtu au kwa yule eneo ambaye anayemiliki mkono wake wa kulia, yani suria wake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ihfadh aurataka illa min zawjatika, huhifadhi uchi wako isipokuwa kwa mume, kwa mkeo, au mimma malakat yaminuka, au kwa wale ambao iliomiliki mkono wako wa kulia, yani watumwa wako waliomiliki kufanya kama wake zako, wale unaweza kwa usistiri uchi wako. Hadithi akhrajahu Tirmidhi, ameisimulia Imam Tirmidhi katika rakamu 2769, 2769. Wa ghairuhu, na wengine wamesimulia an Muawiya ibn Hida, kutoka kwa Muawiya ibn Hida. Waqala, na akasema hadithun hasanun, hii hadith ni hasan. Wanzur Irwa al-Ghalil, na angalia kitabu cha Irwa al-Ghalil rakamu 1710, rakamu 800, 1810, yani 1810. Wa haddu aurati rajul, na mpaka wa uchi wa mwanamke wa mwanamme, ma fauqa rukba, ni sehemu iliyokuwa juu ya goti, duna sura wa duna sura, na chini ya kitovu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa idha zawaja ahadukum khadimahu abdahu au ajirahu fala yanzuru ila ma duna surati wa fawqa rukba. Anasema itapomuozesha mmoja wenu mtumishi wake, yani mtumishi wako wa kike ukamuozesha mwanamme, basi hutakiwi tena umwangalie yule mwanamke wewe wakati ushamuozesha, isipokuwa maaduna sura iliyokuwa chini ya kitovu, yani iliyokuwa chini ya kitovu usimwangalie hapo, wa fawqa rukba, na juu ya magoti usimwangalie, yani la yanzuru ila maduna sura wa fawqa rukba, asimwangalie sehemu iliyokuwepo chini ya kitovu, yani kutoka kitovu kuja chini, na iliyokuwepo juu kutoka katika magoti kwenda juu, asimwangalie tena wakati kashamuozesha mtumwa wake, kamuozesha mwanamume. Haitakiwi amwangalie hivyo, kwa sababu akiwa hajamuozesha anaweza kumwangalia, kwa sababu anamfanya mkewe tu, lakini akisha kumuozesha kwa mtu mwingine, basi asimwangalie tena hivyo. Hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 496.
Min hadithi Abdillahi ibn Amri ibn al-Asi radhiyallahu anhuma, kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-Asi, Allah muhiradhi na baba yake. Wa isnaduhu hasan, na isnadi yake ni hasan. Anasema wal maana, na maana anna sayyida idha zawaja khadimahu, kwamba huyu bwana akimuozesha yule mtumishi wake, wa huwa amatahu, yani mtumishi wake wa kike, falaisa lidhalika alkhadim wa huwa amatun an yanzura ila aurati sayyidi liannahu bitazwijiha intaqalat manfaatu ila istimta'i ila zawji. Anasema basi haitakiwi tena kwa huyu mtumishi, nayo ni ama an yanzura ila aurati sayyid, kumwangalia uchi wa bwana wake, yani huyu mwanamke hawezi kumwangalia uchi wa bwana wake, liannahu bitazwijiha, kwani kwa kumuozesha yule, intaqalat manfaatu listimta'i, yameondoka yale manufaa ya kuweza kustarehe nayo yule mwanamke, ila zauji, kwenda kwa mume alomwozesha, yeye hawezi tena. Fakharaja bidhalika, basi itakuwa ametoka kwa hapo, an hukmi, kutoka katika hukumu, yani hukumu ya kumfanya kama mkewe tena. Qauluhu ihfadh aurataka, yani kutoka katika hukumu hii, katika kauli yake Mtume swalla salam aliposema ihfadh aurataka illa min zawjatika au mimma malakati yaminuka. Katika hukumu hii inaondoka, unaondoka wewe tena katika malakati yaminuka, kwa sababu ushamuozesha mume, ana mume mwingine. Kwa hiyo umiliki ule pale wa kustarehe na yule mwanamke utakuwa kwa yule mume, si wewe tena. Kwa hiyo huruhusiwi tena kumwangalia pale, wala yeye haruhusiwi kuangalia tena. Wayadullu lidhalika aidan qawluhu, na inajulisha vile vile hayo kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema ghadhi fakhidhaka fa innaha min al-aura, kwamba funika paja lako kwani ni katika uchi. Akhrajahu Tirmidhi, ameitoa hadithi ya Tirmidhi katika rakamu 2798 98. An Jarhadi, kutoka Jarhadi, waqala hadithun hasan. Waqala al-Bukhari, na amesema Imam Bukhari fi sahihihi babun ma yudhkaru fil fakhdhi, mlango huu na yale yanayozungumzia katika kuhusu paja, kaweka mlango Imam Bukhari. Wa yurwa an Ibn Abbas wa Jarhad, na inapokelewa hadithi kutoka Ibn Abbas wa Jarhad wa Muhammad ibn Jahshi an Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-fakhdhu aura, paja ni uchi. Waqala Anas hasira an-nabii sallallahu alaihi wasallam an fakhdhihi, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifunua Mtume sallallahu alaihi wasallam paja lake. Wa hadithu Anas, yani alifunika, sio alifunua, alifunika Mtume sallallahu alaihi wasallam paja lake. Vile vile na hadithi ya Anas anasema asnada wa hadithu Jauhad, na hadithi ya Jauhad ahwatu hatta yakhruja min ikhtilafiha, mpaka aweze kuondoka katika khilafu yake. Sahihi al-Bukhari maa al-Fath, ipo katika Sahihi al-Bukhari na Fath al-Bari, ukiangalia juzu ya kwanza kurasa 478. Kwa hiyo paja vile vile ni katika uji, fakhdhu ni aura. Inshallah darasa yetu itaishia hapa. Bado hii sharti ya kustiri aura maelezo yake yanaendelea, kuna ijmaa ya kina Sheikh, lakini inshallah tutakuja kusoma katika darasa ijayo. Al-yawm naktafi bihadha, leo tutashiki na hapa tu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.